Amen.
Biblia inasema kulikuwa na kesi moja mbaya sana. Kulikuwa na wale wana wa Skewa. Wale wana wa Skewa, Skewa ni kuhani pale. Na anajua wale, na yule kichaa yuko mle mjini muda mrefu. Amekaa mle, anajua wale wana wa Skewa wanafahamika. Sio wakati wote kichaa ni kichaa. Acha nikwambie kile usichokijua. Unajua kichaa kuna wakati akili inaachia. Sio fulu lakini inaachia nusu kabisa. Hata zaidi ya nusu. Unaona kama yuko sawa sawa kuna inarudia. Unajua hilo. Sasa wale wana wa Skewa wako pale, wanamjua yule kichaa, naye anawajua. Lakini ndani yao wako very transparent. Hakuna mamlaka wala chochote ndani yao. Hawana kitu. Waliona Paulo anapiga injili, Paulo anafukuza mashetani, na mashetani yanamjua Paulo, na yanamheshimu Paulo, na anajua mamlaka ya Paulo, na anajua matumizi ya jina la Yesu. Wale wa jamaa wakapatana, wako saba. Sema bwana twende. Unajua hivi hii kazi ya Paulo inaonekana inaenda. Hey, wakapatana. Wakamkuta yule kichaa amevimba. Siku zingine zinapanda sana, siku zikapanda. Waliposema kwa jina la Yesu ndio ikapanda sana. Tunakuamuru kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Yule pepo akawaangalia. Na wao wanaendelea kukomaa, akawasogelea kwa sababu ndani yao hana amri, hawana amri ya kusema tunakuamuru, hawana mamlaka ya kukomandi lile pepo. Yule kichaa akawasogelea, alafu akauliza swali, Paulo tunamjua na Yesu namfahamu, ninyi ni akina nani? Wenyewe wakaendelea kukomaa na kuamuru. Alinyoosha mikono miwili, kila mmoja na mkono wake. Walipoona kimeumana, wale wengine wakacharuka, wakaishia mbele. Hawa jamaa walitoka pale hawana nguo, damu zinawatiririka. Unajua mamlaka katika ulimwengu wa roho sio kitu ya kuokota, ni kitu ya kuandaa.
Amen.
Tunakuhimizeni katika kipindi hiki cha mwisho ulimwengu, kanisa limepoa kila mahali, dini imetuhamia, lazima tupigane na hilo. Askofu wetu amesema Yesu sio askofu wa dini, ni askofu wa kiroho. Lazima tuungane naye tuhakikishe katika roho tunakuwa hai, tuna nafasi ya maombi, tuna nafasi ya magoti, tunashinda kwenye ulimwengu wa roho, ndipo tutakapokuwa na nguvu katika ulimwengu wa nyama na damu.
Amina.
Acha niwaambie neno. Ulimwengu wa roho ndio unaoendesha system yote ya maisha. Ulimwengu wote wa nyama na damu uko under control ya ulimwengu wa roho. Kila kitu kinachofanyika unachokiona kiko chini ya mamlaka ya ulimwengu wa roho. Ukiona vurugu, ukiona hivi, ukiona system zote, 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 Mungu mwenyewe aliendesha shughuli zake kiroho. Biblia inasemaje? Akasema iwe. Kuna kitu mpaka hapo? Kuna kitu mpaka hapo? Hilo ni la rohoni. Akasema iwe, ni la rohoni patupu kabisa. Anasema ikawa. Unaiona hiyo order inatoka wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Anasema iwe, alafu anasema ikawa. Maana yake ikaonekana, ikaonekana live, ikaonekana katika ulimwengu wa nyama na damu. Ikiwa katika ulimwengu wa nyama na damu, sio la rohoni tena. Ni la rohoni tena. Lakini order inatoka kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi wanakaa wanasema pale tunapeleka roho ya zinaa kubomoa ile ndoa. Wachawi wanakaa wanasema tunaona nguvu kubwa pale ni kwa fulani, tunapeleka kitu fulani. Wakishanena wanaingia kwenye kutekeleza. Sasa wakinena, na sisi kila saa tumevaa silaha za vita. Paulo anasema vaeni silaha za vita mkipigana, mkijua ya kwamba wakati huu ni wakati wa nini? Wa vita. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa oda ile inabomolewa juu juu. Wakirusha wao, sisi tunapeleka tunaita patrol, tunakutana nao angani. Kila waliporusha sisi tunavunjia angani. Kila wanaporusha, unajua umekaa mpaka hapo, umebebwa na maombi ya mtu. Muda unatosha wa kubebwa na mtu. Usiseme mchungaji ataniombea. Na wewe mwombee mchungaji, na wewe liombee kanisa.
Amen.
Muda umefika wewe kuingia kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Nawe uwe mwombaji, nawe ukatusaidia kubeba, maana na wewe unapaswa uwe askari. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Wote tuseme amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la tatu ni matendo.
Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Hizo ndio nguzo kubwa tatu ya imani. Katika kitabu cha Yakobo mlango wa pili 26 anasema imani pasipo matendo imekufa. Ukisoma pale, neema hii inatupa kibali ya kwenda kila mahali na kukaa mahali popote, hata pale pasipofaa na hata pale panapofaa, hata jangwani. Neema ndivyo inavyotenda kazi. Neema ikipungua tunateseka sana tunapoishiwa na neema. Neema ndio inayobeba imani yetu katika nguzo tatu, tunapodumu katika maombi, katika neno la Bwana na katika matendo mema. Maana kuna mtu anafundishwa mwaka mzima toa zaka, hatoi. Mwaka mzima maombi inatangazwa, hajawahi kuingia kwenye zamu ya maombi. Mwaka mzima kuna ushuhudiaji, hajawahi kuongoza maisha ya mtu mmoja kwa Yesu. Sasa utakuwa askari wa namna gani? Shetani anakunyanyasa, jiweke mstari wa mbele, Bwana atakuinua. Bwana hainui bure. Kuna watu wanangoja watainuliwa, kuna watu watangoja watabebwa.
Yes.
Yesu habebi wale ambao hawana mpango. Na Yesu
Amen.
anauliza yule mtu aliyekaa pale kisimani, wenzake pale wanaogelea wanapita, wanaogelea wanapita, jamaa amekaa hana nguvu, anamuuliza, unataka kuwa mzima? Hakuna jambo linalotendeka bila swali. Hata Musa anaulizwa una nini? Nawe Yesu atakuuliza una nini? Na lazima useme kile ulicho nacho ili iwe mtaji wako wa kutembea pamoja na Bwana.
Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes, amen.
Bwana asifiwe. Mlango wa 4 kitabu cha Mwanzo mstari wa 7 anasema kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyu ni Kaini. Kaini ameshindwa kuishi kwenye matendo mema. Yale makusudi ya Mungu hayaangalii, anaangalia tamaa. Anajaribiwa katika mwanzo wa maisha duniani. Hana familia, hana kitu chochote cha kusema kinamgoja, hata akawa mchoyo wa kutokumtolea Mungu kwa uaminifu. Mdogo wake anatoa sadaka iliyonona. Biblia inasema Mungu akamkubali Habili, akakubali sadaka ya Habili, akamkataa Kaini, akakataa na sadaka yake. Anamkataa moyo, maana ile sadaka inatokana na moyo, na tayari kwenye moyo wake ameonyesha kutokuwa tayari na aina ya sadaka aliyosimama nayo. Sasa anakasirika, anajenga hoja. Katika nyumba ya Mungu leo kuna watu wanachukia watoaji, kisa anaona yule anafanya kimbelembele. Mtu anasema na zaka, anasema anajionyesha. Jionyeshe na wewe. Hata Yesu alipowaponya wale akasema nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa nini unampiga vita yule anayefanya vema katika nyumba ya Mungu?
Yes.
Kimoyo moyo unaongea, kuna watu wana kiherehere, wale wengine yule anajionyesha, yule anambeba. Beba na wewe, maana wewe ni sehemu ya madhabahu hii, na wewe ni sehemu ya ufalme huu.
Yes. Amina. Amen.
Miaka yote uko hapa, utabeba lini? Utatoa zaka lini? Utatenda vema lini? Akakasirika,
Ndio.
kibali akakosa. Mungu akamkataa. Si amekasirika, si amenuna. Mungu akasema tutaona. Mungu akamwacha. Mungu anamuuliza, mbona unakasirika? Mbona unakunja uso? Kwani ukitenda vema hutapata kibali? Tukitembea katika neema ni rahisi kupata kibali kwa jambo lolote. Tukisimama kwenye neema ya Bwana tunapata kibali katika wakati wowote. Ni rahisi kupata kibali.
Amen.
Kibali cha kazi, kibali cha cheo, kibali katika ofisi, kibali mahali popote, hata cha biashara na cha ndoa. Na kibali hutunzwa na neema. Sema tena neema.
Neema.
Bwana akupe neema izidio, sababu kwa neema ya Bwana utayafikia matukufu ya Mungu.
Amina. Amen.
Katika Mithali 3:4 anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na wanadamu. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na wanadamu. Mithali 3:4. Tukisimama vizuri katika ile neema, unasikia una jina.
Na unajua ni kutunza ile neema. Usikubali wakati utokee jangwa inaanzia kwenye maisha yako. Umeshindwa kuomba, hupati neno la Mungu, wewe umeshindwa, umechoka kwenye matendo mema, alafu unaona mambo hayaendi, unaanza kuchukia washirika kanisani. Wewe mtu ukishakosa neema unakuwa mgomvi bila sababu.
Ndio.
Narudi nyumbani umenuna. Mama anakuambia mbona tulikuwa wote kanisani, ulipitia wapi? Nani amekukwaza? Nasema hebu fuata mambo yako tuachane. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ina ugomvi. Nafsi imekauka. Neema imeisha. Mambo mabaya inatokea. Unakasirika mpaka unahama kanisa, mpaka unabaki nyumbani, unakwazika. Usiruhusu neema ishe.
Amen.
Usiruhusu neema. Kadiri unavyoendelea katika neema, mambo ya ajabu yanazaliwa katika maisha yako.
Amina.
Kibali chako kinaendelea kukua.
Yes.
Unaendelea kutambuliwa kazini.
Amen.
Unaendelea kupata heshima.
Yes.